Vipi?
Safi sana.
Kama kawaida.
Kama dawa.
Ubingwa wa tano mfululizo kwenu wananchi una maana gani?
Ubingwa wa tano mfululizo kwa wana Young Africans una maana kubwa sana. Maana toka mdhamini aingie NBC kudhamini ligi yetu ya Tanzania, toka ameanza mpaka sasa na anaendelea, Young Africans ndo ameonekana kinara mara zote, na sio jambo dogo. Timu ni 16 lakini kinara lazima awe mmoja tu zote. Kwa hiyo ni jambo jema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tumetoa ubingwa mara tano mfululizo kwa kupoteza mechi moja tu.
Hii ndio kusema kwamba watani pamoja na watu wengine hawawezi, wamewashindwa kabisa.
Ukweli kabisa, yani huo ni ukweli mtupu na usiopingika. Young Africans ndio timu pekee, ndio timu pekee hapa Tanzania. Yaani wao watakuwa na maneno tu kwamba klabu bingwa, klabu bingwa, hapana. Kwa NBC Premier League, ligi yetu ya ndani, ni Yanga pekee yake, hamna mpinzani.
Aibu
Aibu wataona,
Aibu
wakina nani hao?
Wana Simba.
wanajijua.
Mangungu na ndugu zake. Tunasema hivi, kauli ya Haji Sunday Manara iheshimiwe kama alivyosema, back to back miaka 10. Kwa hiyo Simba kuanza kufikiria swala la ubingwa ni mpaka 2031.
Kwamba mnyama anakaa mpaka 2030.
Kauli ya Bugatti iheshimiwe mpaka 2030. Yaani ubingwa wao wataanza kufikiria 2030. Hata kama atakuwepo mwanangu nitamhadisia kwamba Bugatti alitoa kauli mpaka 2030. Yanga back to back. Aibu wataona wao.
Haikuwa wapi pressure kuona kombe linaenda KMC linarudi hapa?
Kwanza tupende kumpongeza rais wetu Engineer Hersi Said kwa sababu kama tukiona mfano ametuletea Okello, aliona kuna sehemu pamelegea, ndio maana akaamua kutuongezea nguvu. Shukrani tunapeleka sana kwa Engineer Hersi kwa kutuongezea wachezaji ambao wametuletea nguvu. Mwisho wa siku tukarudisha kombe nyumbani. Na hii tunasema ni back to back. Tunawashukuru uongozi wa Yanga na mashabiki kwa ujumla kwa kuwa nasi mwanzo wa msimu mpaka wa mwisho. Tunasema back to back.
Kwa namna ambavyo ulikuwa ukiutazama msimu huu, nataka unitajie mechi ambazo huenda zikabaki ama zikasalia kama kumbukumbu ndani ya msimu huu.
Mechi ya baki kumbukumbu ni mechi ya juzi kule, kwa sababu ile ndio ilikuwa mechi angalau ya mwisho, baki mechi moja mbili kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa. Lakini kwa sababu Yanga ni Alwatan, hawezi kufungwa na Azam, tukasema tuoja tuachie hao turudi huko kwenye mechi zetu sasa. Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa kidogo inatoa mwanga kwa ajili ya kwenda kwenye ubingwa.
Na mechi ipi ambayo ilikuumiza sana msimu huu?
Of course ni ile mechi ya Simba, hatuna nyingine.
Ambayo mlitoa draw.
Draw.
Ile ya Dodoma, kile kipigo wewe akikuchanganya kabisa.
Ubingwa tumechukua. Ubingwa tumechukua, wengine watajua wenyewe.
Allan Okello anaingia dirisha dogo na kufunga magoli mengi akiwa na assist 8.
Yaani ndio maana nasema hivi, tunashukuru uongozi wa Engineer Hersi Said, ametuletea mchezaji ambaye amekuja kurecover, amekuja kuleta tuseme assistance kwa timu, kwa sababu kuna sehemu ilikuwa imelegea. Mtoto Allan Okello, Magic Boy, Star Boy, imagine amekuja katikati ya msimu, ana compete na kina Feisal walioanza msimu tangu mwanzo. That is the Star Boy. Yeah.
Kuna namna kama Young Africans ilionekana kucheza mpira ambao hauridhishi. Kuna namna yote unahisi kikosi kinahitaji maboresho kuelekea msimu unaokuja?
Tuseme kwa msimu mzima au hizi mechi za mwisho, kikubwa ni rotation ya wachezaji. Tunaomba uongozi, baadhi ya wachezaji ambao umri umeshaenda na wamechoka wapumzishwe, watuletee wachezaji wapya, na ikiwezekana tuletee wachezaji ambao ni kama kina Okello ambao wanaweza kudumu muda mrefu kwenye soka, angalau miaka 10 mpaka miaka 5 mpaka 10.
Nitajie wachezaji wako watatu ambao walikuvutia maisha sana msimu huu.
Yaani kwanza tuna wa kwanza ni Star Boy Allan Okello, is the magic boy wa kwanza. Wa pili turudi tumpe sifa Djigui Diarra. Kipa ametusave sana yani. Isingekuwa yeye tungekuwa tunaongea mengine. Kipa apewe nani sifa apewe Djigui Diarra. Na watatu na wa mwisho kabisa tuende kwa Duke Oga Abuya. Jamaa ni midfielder ya kufa mtu.
Tolee wote baba, wabakishe wawili.
Wawili Djigui Diarra na Allan Okello.
Mmoja.
Djigui Diarra.
Shukrani sana.
Fresh.